Katika sehemu iliyotangulia makala haya, mjasiriamali wetu Wilson Wepukhulu alituelezea kilichomchochea kuanzisha biashara yake ya uhunzi na ufinyanzi pamoja na mbinu anazozitumia katika kufanya mauzo ya biashara yake. Leo Bwana Wepukhulu anaangazia faida anazopata kwenye biashara hii.
Majina yangu ni Wilson Wamalwa Wepukhulu. Mimi nafanya biashara ya kuunda jiko na boxes na nafanyia hii kazi Kanduyi.
Karibu kwenye hamasisho la biashara. Mimi ni Daniel Siwa. Mchumia juani hulia kivulini, ndiyo methali inayoafiki wafanyabiashara hawa wa jua kali. Biashara bila faida ni hasara kwa jasho lako. Bwana Wepukhulu amepata kivuno kingi kutokana na biashara hii ya jua kali. Kwanza anatueleza pato lake la kila siku.
Mimi mapato yangu huwa ni siku na siku, kama itakuwa ni kwamba hali itakuwa ngumu sana, nina uwezo wa kutengeneza shilingi 1,200 kwa siku. Na iwapo hali inaweza kuwa nzuri, naenda mpaka hata nikafikisha shilingi 20,000 kwa siku.
Kisha anatueleza faida anazopata kwa jumla.
Nategemea na ile kazi ambayo nimepata, especially nikipata tenda za nje, unaweza kufanya kazi. Hata kuna wakati mwingine napatanga tenda mpaka unakuta napewa tenda ya kama 150,000, 100,000 hivyo.
Wengine hufanya makosa yapi katika biashara hii?
Ile jambo ambalo litafika mahali liweze kuadhiri hii kazi yako ni wewe mwenyewe ukose kupangilia kazi yako. Kwa mfano, wewe umeletewa mabati na mtu akakwambia mtengenezee box ya mtoto kwa shule, na wewe mwenyewe kimbele ulikuwa umechukua box, umechukua pesa kwa mtu ukimwambia utamtengenezea box. Wewe utachukua hiyo box yenye umeletewa na mteja, utatengenezea huyu kwanza, ndo ngoja huyu akija apate box yake. Hiyo italeta hii shida. Jambo la pili lenye liko ni kwamba time management. Wewe mwenyewe inatakikana uwe kwamba kama ni kazi unafungua mapema na unafunga katika wakati ambao unafaa. Kila wakati uwe uko available na kazi yako kila wakati iwe inafunguliwa. Unapofanya hii kazi ni kwamba wewe mwenyewe unatakikana uiheshimu. Kulingana na vile mimi ninaelewa habari ya biashara ni kwamba biashara ni mtu mwingine ambayo si wewe. So katika hii biashara ni kwamba inatakikana wewe utumie faida peke yake, usitumie capital. Na hiyo itaweza kumaintain kazi yako. Mafundi wengi wamefika mahali wakiwa naanguka hii biashara na wanaona hii kazi inakuwa ni mbaya kwa sababu wale wenyewe hawakujipanga.
Umuhimu wa hamasisho la biashara ni kujaribu kwa wadadisi wanaendeleza biashara zao ili kupata mbinu wanazotumia kuanza, kuendeleza na mbinu wanazotumia katika kukabili changamoto wanazozipata mara kwa mara ili kukupa mwanga wewe unaazimia kufanya biashara kama hii. Bwana Wepukhulu anakuelezea malighafi unayofaa kuwa nayo ili uanzishe uhunzi na ufinyanzi.
Bado Bungoma kuna uhaba wa raw material kwa sababu hakuna industries Bungoma. So zaidi huwa tunategemea hardwares, tunanunua mabati. Kama ni hizi udongo ambayo natengenezea hizi vyungu, si ndio? Kuna inapatikana locally kwa sababu kuna sehemu ambayo napata hii udongo ya clay, si ndio? Ambayo wanatengeneza. Na mara nyingine pia kuwa ikifika mahali iwe ni kwamba tunataka tupate material ambayo inaweza kuwa bei nzuri kidogo, huwa inanilazimisha nisanye pesa na nisafiri mpaka Nairobi ninunue Gikomba kwa industrial area nilete material ambayo itanisukuma kama mwezi mmoja au miezi mbili.
Baada ya kufahamu hilo, anakupa tahadhari kuhusiana na kazi yenyewe pamoja na ushauri.
Vijana wengine wamekuwa wakiona kwamba hii kazi ni chafu. Ile kitu ambayo naweza kushauri vijana ni kwamba kazi hii ni nzuri, na iwapo ataamua atake kufanya hii kazi ya mabati hii, kwa sababu hii kazi kuna wakati mwingine utakatwa mkono, damu itoke, uwe na first aid kit katika workshop yako. Jambo la pili ni kwamba uwe uko tayari kukumbana na wateja, na ile kitu ambayo unatakana ufanye ni kwamba uweke work frame yako.
Kwa sababu mteja anaweza kuletea kazi na uko na kazi nyingine, afadhali umwambie kwamba hiyo kazi yake atakuja after one week kuliko umwambie saa hii saa hii tunamaliza, alafu mwisho itakuletea kelele katika kazi. So ufike mahali wewe mwenyewe uheshimu kazi yako, uipangie kazi katika wakati wako, na wewe kile kingine kingine ni kwamba ujaribu na uwe unaweka record ya kazi yako, ujue unapata faida ama unapata hasara. Katika wiki moja, katika mwezi moja, katika siku moja, ujue unapata pesa ngapi. Uweke record zako, hiyo itakusaidia. Jambo lingine la mwisho ni kwamba nashauri vijana katika hii kazi, ukitaka ukuwe strong, usinywe pombe wala vileo usiweke katika mwili wako, wala tamaa ya anasa za dunia uachane nazo, uende kanisani na ufike mahali hii kazi utafanya na utafaidika.
Katika ulimwengu huu wa sasa ambapo kazi za ofisini nadra kupatikana, analinganisha kazi hii ya jua kali ambayo ni ya kujiajiri na ile ya ofisini ambayo ni ya kuajiriwa. Hili litakupa sababu za kutumia elimu kama ngazi ya kujiajiri na kubuni nafasi za ajira kwa wengine.
Kulingana na hii kazi saa hizi najivunia kwa sababu nimefunza vijana karibu zaidi ya 10 kama 12 ambao nimewafunza na hii kazi, na najivunia kwa sababu sasa hata saa hizi wamefungua mahali pao wanafanya kazi. Jambo la pili ni kwamba nilikuwa katika tamaa ya kutafuta kazi ya kuajiriwa, kwa sababu kabla sijaanza hii kazi nilikuwa natafuta vibarua kwa maboma za watu. So hiyo imenikatishia. Kila siku ninaporauka na kuja hapa kazini kwangu, niko na kazi ya kutosha, nafanya kazi ya siku. Kando na hiyo ni kwamba mwanzo kabla sijafika mahali nikaanza hii kazi nilikuwa na shida mpaka hata kupata chakula kwa nyumba. Lakini tangu nianze hii kazi mimi kwangu pia watoto wangu wanakula vizuri, wanasoma vizuri na hawajakuwa na shida yoyote.
Serikali ina jukumu kubwa katika kuinua viwango vya kazi hizi za uhunzi. Barabara na miundo misingi bora huweza kuwa faida kwa wahunzi na wafanyabiashara wengineo.
Hii kazi, hii ujenzi wa hii barabara umeathiri kazi yangu kwa sababu zaidi wateja wengi walikuwa wanapita na hii barabara wakija hapa. Na sasa kwa sababu saa hizi watu wakienda Eldoret wanapita hapa, lakini sasa saa hii kwa sababu hii barabara hapa haipitiki, watu wanapita njia ya Sikata na wengine wanapita hii njia yenye wakienda. So hapa hivi saa hii imekuwa ni vigumu mimi kupata wateja. Mimi kulingana na vile iko ni kwamba mimi ni mpiga kura na mimi ni Mkenya halisi, na tangu nianze hii kazi sijawahi kuona kiongozi yoyote akinitembelea. Lakini wakati wa kura huwa wanakuja wanatuomba sisi kura, tunawafanyia kazi. At the end of the day tukimaliza sisi tutarudi, wale watabaki katika hiyo viti zao kuanzia kwa MCA, si ndio, mpaka kwa president, na sisi tutabaki tu kuwa mafundi wa jiko. Ile kitu yenye ningeweza kusema ni kwamba viongozi wakati wanapotafuta kura huwa wanakuja mashinani. Nao pia wakuja katika eneo yao, wakuje wajue ni kwamba wahitaji kama sisi wanaweza kuwafanyia jambo gani. Aswa mimi ile kitu yenye ni kwamba mimi katika kiwango yangu mimi sihitaji nipewe basari. Sihitaji niweze kupewa startup kit kwa sababu already niko na startup kit. Ile kitu yenye nahitaji tu ni kwamba niweze kupata upenyezo, nipewe tenda na niweze kufanya kazi yangu, itanisaidia na familia yangu. Na hii kazi itaweza kusaidia community. Hii kazi itaweza kusaidia sub county, hii kazi inaweza kusaidia ward, si ndio? Na hii kazi inaweza kuboresha maisha ya watu katika hiyo sehemu. Hii kazi tunaweza kufika mahali hata tukatafuta vijana wale ambao ni idlers, kama ni MCA ikiwa kama ako willing aweze kusanya vijana wale ambao hawana kazi, nikuje niwafunze. Inaweza kuwa ni kwamba gharama si kubwa, lakini wao pia watafurahia wakiona kwamba MCA wao amewaleta na amewafunza kazi, itakuwa ameboresha maisha yao, amebadilisha kutoka katika maisha ya shida katika kuingia katika maisha nzuri.
Ama kweli mgaga na upwa hali wali mkavu.
Hii kwa Kibukusu tunaita si heleho. So nilitengeneza hii jiko kwa sababu jiko ya mabati wakati mwingine huwa inaisha rahisi. So unachukua hapa unaweka makaa, unawasha, unaweka makaa ya moto ndani, unafunika na kifuniko. Hii nyungu itawaka for 12 hours. Na mimi natengeneza hii ndoo na chini ya shilingi 600. Kwa hivyo nilitengeneza hii ili prevent chakula ya kuku inawekwa ndani ya hii na kuku inakula na haiwezi kuharibu. So tuliamua tu improvise hii jiko iweze kutumia sawdust. Kuweka mbuzi tatu hapa na zikaishia, na itakuwa inatumia makaa kidogo sana. Hizi tunatengeneza ili kwamba wakati unapoweka kwa nyumba yako utaharvest maji katika hii na unaelekeza hiyo maji katika tank.
Nimekuhamasisha, chukua hatua. Kwa niaba ya mpiga picha Daniel Okoth, mimi ni Daniel Siwa.